Bima Pub, urahisi wa maisha.
Namna ambavyo wadau hawa wamekuja na kujitokeza, na kwa namna ambavyo tumewapa taarifa kwa ufupi, leo tuna wadau zaidi ya 300 katika mkutano huu. Imeonyesha namna ya imani kubwa walionayo kwa serikali yao inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakika kama mmoja katika wasemaji alivyosema hapa, wameacha kazi zao, wameacha ratiba zao mbalimbali. Asilimia kubwa kama si wote ni wafanyabiashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mzee Pinda, sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi, ukiachilia mbali swala la chakula, nataka nikuhakikishie ni biashara kubwa sana, ni uchumi mpana sana. Kwa hivyo hawa waliojaa katika ukumbi huu ni wafanyabiashara, ni wawekezaji wakubwa katika taifa letu. Na kwa hivyo ujio wao hapa wakuja kushiriki nasi kwenye maandalizi ya mkutano ule ambao umeueleza vizuri wewe mwenyewe kwamba ni mkutano wa kielelezo cha mafanikio mengi ambayo ndani ya muda mfupi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyapata ndani ya uongozi wake. Mojawapo litakuwa ni mkutano huu wa AGRF 2023. Na sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tukaona tusisubiri, tuwaalike wadau wetu, tuwashirikishe na tuwakabidhi, kwa kuwa jambo hili si letu. Mheshimiwa Rais ametafuta fursa, ameipata. Sasa inabaki kwamba jambo hili ni la wadau, ni lenu. Mgogoro wetu unafahamika juu ya mitaji, mgogoro wetu unafahamika juu ya networking, mgogoro wetu unafahamika juu ya masoko na mambo kadha wa kadha, technology. Wakati ndio huo sasa. Wasemaji walio wengi waliotangulia kusema kabla yangu wameeleza, na nitoe shukrani kwa wenzetu wa AGRA, timu nzima ya AGRA ambayo ndio waandaji wakubwa wa jambo hili, kwa kazi nzuri mlioifanya hapa leo ya kuwaeleza watu ni kwa nini na nini wajiandae nacho. Kama mmoja wa wasemaji pia alivyosema kutoka kwa wadau, walikuwa wakiona katika mitandao lakini hawajui ni nini hii AGRF, ufanyeje ufike katika hatua ya kushiriki, faida zake ni zipi na nini matokeo, mambo kadha wa kadha. Leo wamepata jawabu ya lile kiu walilokuwa nalo wadau wetu. Asanteni sana. Sasa hatua hii ya kupata elimu hii na maarifa haya ni moja, lakini hatua inayofuata sasa, sisi wafugaji na wavuvi ni lazima tuwe kipaumbele, yaani tusibaki nyuma. Wakati wa kupata heshima ni huu. Wakati mwingi sana wafugaji na wavuvi mlikuwa mkiona kama vile labda hivi labda vile. Wakati wenu sasa ni huu hapa, na kama ilivyosemwa na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, kwamba kwa hakika Moja ya vipimo ni ushiriki. Kwa hivyo ili wizara yetu ya mifugo na uvuvi iendelee kutazamwa kwa karibu, sisi wenzenu hapa wizarani tunawatarajia sana ninyi wadau mjitokeze kwa wingi, mjiandikishe, mshiriki kikamilifu. Elimu ya namna ya ushiriki imeanza kutolewa leo hapa. Nawashukuru sana SAGCOT, wao wamejitoa kwa utayari wa kuendelea kuitoa elimu hiyo. Nitaomba watoe namna ambavyo wanaweza wakafikiwa, ili wadau waliopata fursa ya kuhudhuria mkutano huu na wale ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria mkutano huu waweze kujua ni namna gani wanaweza kuipata fursa hii ya kupata elimu zaidi. Tuna muda wa mwezi mmoja wa maandalizi. Tunataka muwe wachangamfu, tunataka muwe kimbelembele wa maendeleo kwenye mkutano ule, msiwe wanyonge. Hiyo ndio nia yetu. Mkijiweka nyuma ni ninyi wenyewe, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuwaona muwe aggressive. Na miongoni mwa wasemaji wamesema hapa, hayatakiwi maneno mengi. Sasa ili usiwe na maneno mengi, kumbe uweje wataalamu wa kutupa ushauri juu ya hiyo peji moja inayomaliza mambo yote. Ndio hawa wamejitolea, wako tayari, wako SAGCOT, wapo AGRA, wako muda wote. Lakini wizara na yenyewe iko tayari yetu ya mifugo na uvuvi, na mmemsikia katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, na wao wa Wizara ya Kilimo wako tayari. Kwa hivyo kwa ujumla, hapaswi kubaki mdau yeyote nyuma kwa kudhani kwamba hana mahala pa kupata taarifa. Mkutano ni mkubwa, ni mkutano wa fursa. Kama wewe ni mnenepeshaji wa mifugo, wakati ndio huo. Kama unatafuta soko la majani, wakati ndio huo. Kama unataka mdau kwenye nyama ya kuku, wakati ndio huo. Kama unataka mtu wa kushirikiana naye katika mayai, wakati ndio huo. Kama mtu unataka kufanya naye kazi ya uvuvi au ufugaji wa samaki, wakati ndio huo. Kwa hivyo ni fursa pana sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.